بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله في المنظومة الميمية في الوصايا والآداب العلمية: وأتبع العلم بالأعمال وادع إلى سبيل ربك بالتبيان والحكم. وأتبع العلم بالأعمال وادع إلى سبيل ربك بالتبيان والحكم. وأتبع العلم بالأعمال، أي عليك بالعناية بالعمل. أوصي الشيخ حافظ الحكمي رحمه الله katika ubeti huu kushikamana na kutilia mkazo na kulitilia maanani suala la kuitendea kazi ilmu. Wa maqsudu al-ilm al-amal, na makusudio ya ilmu siku zote huwa ni amali. Mtu atafuta ilmu ili aitendee kazi ilmu yake. وهذا باب عظيم ومهم للغاية. Huu ni mlango adhimu, mlango mtukufu, mlango mkubwa na ni muhimu sana. قال علي رضي الله عنه: يهتف العلم العمل فإن أجابه وإلا ارتحل. Ilmu huita amali, ikiwa itajibu amal, ilmu itabakia, la sivyo irtahal, ile ilmu itaondoka. Bimaana usipoitendea kazi ilmu, ilmu hupotea na kuondoka. وللخطيب البغدادي رحمه الله تعالى مؤلف عظيم في هذا الباب سماه اقتضاء العلم العمل. Na الخطيب البغدادي رحمة الله عليه ana kitabu kizuri katika mlango huu amekiita Iqtidha al-ilm al-amal. أورد فيه نصوصا كثيرة من السنة وآثارا عن السلف جدير بطالب العلم أن يقف عليه. Ndani yake kitabu hicho ametaja nusus nyingi kutoka katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ahadith, na pia ametaja athar za salafu salih wanazungumzia hususan kuhusu swala hili la nini, la kutendea kazi ilmu. Na ni muhimu sana kwa talib ilm awe atapitia nusus hizo. قال رحمه الله تعالى في كتابه اقتضاء العلم العمل. سمى الخطيب رحمه الله تعالى katika kitabu chake hicho: إني موصيك يا طالب العلم بإخلاص النية في طلبه. Jambo la kwanza nakuhusia ewe mwanafunzi unaitafuta ilmu kuwa na ikhlas katika nia yako unapoitafuta ilmu, wa ijhadi nafsi ala al-amali bimujibihi, na kujipinda nafsi yako na kujitahidi sana, kujitahidi Kufanya amali, kuitendea kazi hiyo ilmu uliyoitafuta. Fa innal ilma shajaratun wal amala thamaratun وليس يعد عالما من لم يكن بعلمه عاملا. Kwani hakika ilmu ni mti na amali ni matunda yake, na wala haisabiki kuwa mwana wa chuoni yule ambaye hatakuwa ni mwenye kuifanyia kazi ilmu yake. Fala ta'nas bil amal ma dumta mustawhishan min al-ilmi, usijione na amali ukahisi umefanya amali nyingi maadamu una upungufu katika ilmu. Wala ta'nas bil ilm ma kunta muqassiran fil amal, wala usiwe na istinas na ilmu ukajiona na ile ilmu yako uko pamoja nayo maadamu una upungufu katika kutendea kazi. Walakin ijma' bainahuma, kusanya baina ya vitu hivi viwili, ilmu na amali. Wa in qalla nasibuka minhuma, hata ikiwa ilmu yako itakuwa ni chache na amali yako ni chache kama ilmu yako, ni bora kuliko kuwa na ilmu nyingi usitendee kazi, ama kufanya amali nyingi bila nini, bila ilmu. Kwa hiyo mambo mawili haya yatembea pamoja. وما شيء أضعف من عالم ترك الناس علمه لفساد طريقته، وجاهل أخذ الناس بجهله لنظرهم إلى عبادته. Na hakuna chochote ambacho ni dhaifu kuliko mwanawachuoni watu wamewacha ilmu yake kwa ajili ya ubovu wa njia zake, ubovu wa vitendo vyake, mpaka mtu akasema kama hii ilmu yabebwa na mtu kama huyu mimi siitaki. Sasa matendo yake maovu, kitu kibaya kwa watu kuiwacha ilmu kwa sababu ya matendo yako wewe uliyesoma. Na hakuna kitu kibaya kama watu kuchukua ilmu kwa mjinga kwa sababu ya kutizama ibada zake. Hana elimu lakini ana ibada nyingi, watu wakifikiria huyu ndio mufti sasa. والقليل من هذا مع القليل من هذا أنجى في العاقبة. Na uchache katika hiki, yani katika ilmu, na uchache katika amali, hiyo itakuokoa zaidi. Idha tafaddala Allahu birrahma, ikiwa Allah atakufadhili kwa rehma zake. Watammama ala abdihi an-ni'ma, na kuitimiza juu ya mja wake neema. Fa amma al-mudafa'atu wal-ihmal wa hubbu al-huwaina wal-istirsal wa itharu al-khafdh wad-da'a, ama mtu kupenda kuzembea na kutaka kustarehe kwingi na kutanguliza na kupendelea kilichokuwa duni na raha, daa yani raha, walmailu ma'a arrahati was-sa'a, akamili katika raha na ukunjufu. Fa inna khawatima hadhihi alkhisal dhamima wa uqbaha karihatun wa wakhima. Mwisho wa sifa hizi ni mbaya, si mzuri. Mwisho wake ni wenye kutajwa na kusimangwa, mwisho wake wachukiza, si mzuri. Walilmu yuradu lil'amali kama al'amalu yuradu linnajati, na ilmu mtu huitafuta kwa makusudio ya kutendea kazi, na ile amali mtu huifanya kwa makusudio ya kuokoka kesho adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. فإذا كان العمل قاصرا عن العلم كان العلم كلا على العالم. Ikiwa amali itakuwa na upungufu wa ilmu, itakuwa ilmu kama ile ni zigo kwa yule mwana wa chuoni. Ikiwa amali itakuwa na upungufu Ilmu ikawa nyingi lakini amali ni chache, ile ilmu itakuwa ni zigo kubwa kwa nani? Kwa mwana wa chuoni, sababu haitendei kazi. Kesho ataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa na'udhu billahi min ilmin 'ada kallan wa awratha dhullan. Sema na tujilinda na Allah kutokamana na ilmu ambayo marejeo yake ni kuwa ni zigo kwa aliyebeba ilmu kama ile na kumridhisha udhalilifu. Wasara fi raqabati sahibihi ghillan, ikawa ni kama kongomeo katika shingo ya yule aliyeibeba. Wahal jami'u kutubi alilmi illa kajami'i alfiddati wadhahab, je, hakuwa mwenye kukusanya vitabu vya ilmu ni kama aliyekusanya dhahabu na fidda? Wahal almanhumu biha illa kalharis aljashi'i alayhima, yule aliye na shauku na pupa juu ya ilmu ni kama aliye na pupa na tamaa juu ya dhahabu na fidda. Wa hal almughramu bihubbiha illa kakanizihima, na hajakuwa yule ambaye anawazimu katika kupenda vitabu vya ilmu ni kama yule anayekusanya dhahabu na fidda na kuziweka katika khazina yake. Wa kama la tanfa'u al-amwalu illa biinfaqiha kadhalika la tanfa'u al-ulumu illa liman amila biha waraa wajibatiha. Kama vile mali haimfai mtu isipokuwa kwa kuitumia ile mali na kuitoa ile mali, kadhalika ilmu haimfai mtu isipokuwa kwa kuitendea kazi na kuchunga yale ya wajibu juu yake katika ilmu aliyoibeba. Yaqulu, kisha akasema Al-Khatib Al-Baghdadi rahimahullahu ta'ala, ma faidatu adh-dhahabi wal-fidda idha kana yaknizu al-insanu wala yastafidu minhu wala yunfiquhu. Nini faida ya dhahabu na fidda ikiwa mtu alimbikiza peke yake wala hafaidiki chochote wala hatoi chochote, hatumii chochote? والعلم ما فائدته إذا كان يجمعه الإنسان ولا يعمل به ولا يبذله. Na ilmu faida yake ni nini ikiwa mtu aikusanya wala haitendei kazi wala haienezi ilmu kama ile? Qala kadhalika la tanfa'u al-ulumu illa liman amila biha waraa wajibatiha falyanzur imru'un linafsihi وليغتنم وقته فإن الثواء قليل والرحيل قريب والطريق مخوف والاغترار غالب والخطر عظيم والناقد بصير سبحانه وتعالى والله تعالى بالمرصاد وإليه المرجع والمعاد فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. انتهى كلامه رحمه الله. Akasema kadhalika haina faida ilmu kwa yule ambaye hataitendea kazi na kuchunga ya wajibu juu yake katika ilmu aliyoikusanya. Basi mja ajitizame nafsi yake na autumie wakati wake vizuri. Fa inna thawaa qalilun, fa inna thawaa qalilun, kule kubaki katika hii dunia ni muda mfupi. Athawa, kule kubaki katika huu ulimwengu ni muda mfupi. Athawa yani almukth, almukth qalil, warahila qaribun, na kuondoka kumekaribia. Akhira iko karibu zaidi na mja kuliko nini? Kuliko dunia. Watariq makhufun, na njia ina mambo ya kutishia mengi, kuogopesha. Na mara nyingi mtu hughurika na hii dunia, hatari yake ni kubwa, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi.
Anapotaka kumtajia mja wake amali zake hakuna kitakachopotea. Allah subhanahu wa ta'ala yuko bil mirsad, mtizama mja wake, na kwake yeye ndio watu watarejea. Mwenye kufanya mfano wa mdudu chungu kheri ataiona, na mwenye kufanya mfano wa mdudu chungu shari ataiona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno mazuri alizungumza Al-Khatib rahimahullah ta'ala, Al-Khatib Al-Baghdadi, yanayofungamana na kutendea kazi ilmu. وقد جاء في الحديث الصحيح في الترمذي وغيره عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن عمره فيما أفناه، وعن علمه فيما فعل به، وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه، وعن جسمه فيما أبلاه. Hautanyanyuka unyayo wa mja siku ya kiyama na kufufuliwa mpaka auliziwe mambo haya: umri wake ameumalizia vipi, ilmu yake ameitendea kazi gani, mali yake ameichuma wapi na kuitumia kwa njia gani, na kiwiliwili chake alikimalizia vipi. وجاءت نصوص كثيرة في الترهيب ممن لا يعمل بعلم. Zimekuja nusus nyingi katika kumwogopesha yule ambaye hatendei kazi ilmu yake. Waman yaqulu ma la yaf'alu, na yule anayesema kile ambacho yeye mwenyewe hatekelezi. Qala ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Enyi mlioamini, mbona mnayasema yale msiyoyatenda? Ni chukizo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kusema mtu kile asichokitenda. Wajaa fi sahihaini عن أسامة بن زيد رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: يجاء بالرجل يوم القيامة فيلقى في النار فتندلق أقتابه في النار فيدور كما يدور الحمار برحاه. Ataletwa mwanamume siku ya kiyama, atatumbukizwa ndani ya moto, matumbo yake yatatoka, yani yatatoka kutoka katika tumbo lake kwa nyuma, atakuwa yaburuta yale matumbo yake, waliyadhu billah. Azunguka kama anavyozunguka punda ile aliyefungwa katika mashine ya kusaga. Zamani alikuwa lile jiwe la kusaga, akifungwa punda katika gongo kisha akizunguka raha. Fayajtami'u ahlu an-nari alayhi fayaqulun, watu wa motoni watakusanyika kwa huyu bwana, watamwambia: ay fulan, ma sha'nuka, una nini wewe fulani? Alaysa kunta ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar, sio ulikuwa ukiamrisha mema na kukataza maovu? Qala kuntu amurukum bil ma'ruf wala ati wa anhaakum 'anil munkari wa ati, nilikuwa nikiwaamrisha mema na mimi mwenyewe siyafanyi, na nikiwakataza maovu na mimi nikiyafanya. Bimaana hakutendea kazi kile ambacho ana ujuzi nacho, ana ilmu lakini hakuitendea kazi. ولهذا كان من شأن السلف رحمهم الله عند سماعهم للحديث المبادرة إلى العمل به. Sababu hiyo utapata salaf rahimahumullah wanaposikia walikuwa hadithi wakimbilia katika kuitendea kazi hapo hapo. Jaa an Sufyan ath-Thawri annahu qala: ma balaghani an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hadith qat illa amiltu bihi walau marra, haijanifikia mimi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi qat isipokuwa niliitendea kazi hata kama ni mara moja. وقوله ولو مرة يقصد أحاديث الفضائل والرغائب. Hapa kusudia zile ahadith zinazungumza fadhail na mambo yaliyohimizwa kuyafanya. Ama ahadithu alfaraidh walwajibat la yakfi fiha illa almuhafadhatu walmudawama.
Ama hadithi zinazohimiza jambo la faradhi, jambo la wajib, hii ni lazima mtu adumishe katika kutendea kazi, kama swala, zaka, haji, lazima itekeleze hata mara moja kwa umri na kadhalika. ومثله قول عمرو بن قيس الملائي قال إذا بلغك شيء من الخير فاعمل به ولو مرة تكن من أهله. Sema ikikufikia chochote kile katika khairi, yani hadith, itendee kazi hata kama ni mara moja, walau kama ni mara moja, utakuwa ni katika watu wake. وكان الإمام أحمد يقول ما كتبت حديثا إلا وقد عملت به, sijaandika hadithi yoyote isipokuwa nishaitendea kazi. حتى مر بي أن النبي صلى الله عليه وسلم احتجم وأعطى أبا طيبة دينارا فأعطيت الحجام دينارا حين احتجمت. Mpaka nimesoma hadithi kwa Mtume sallama alifanya hijama akaumika, kisha akampa Aba Taiba dinari moja, na mimi pia nikaumika nikampa yule muumikaji dinari moja, kama alivyofanya Mtume sallam. ولهذا كان من شأن السلف رحمهم الله أن العلم يظهر عليهم في أخلاقهم وفي آدابهم وفي معاملاتهم. Kaona salaf ilikuwa ilmu ikidhihiri katika tabia zao njema, katika adabu zao, katika miamala yao na namna wanavyotangamana na watu. Kama qala al-Hasan al-Basri rahimahullah, kana ar-rajulu idha talaba al-ilma lam yalbath an yura dhalika fi basarihi wa takhashu'ihi wa lisanihi wa yadihi wa salatihi wa saltihi wa zuhdihi. Al-Hasan al-Basri yasema alikuwa mmoja wao anapotafuta ilmu hauketi muda isipokuwa athari yake ilmu kama ile huonekana katika macho yake, khushuu yake katika ulimi wake, mikono yake, swala yake, katika uso wake unavyong'ara, na katika zuhudi ya dunia aliyokuwa nayo, kuipa mgongo dunia. Haya mambo yote hudhihiri kwa wale wenye kutafuta ilmu wakati ule. Qala wad'u ila sabili rabbika bitibyani walhikami, ay hadha alilmu alladhi akramaka Allah bihi wa manna alayka bi ablighuhu alakharin. Hii ilmu ambayo Allah amekukirimu nayo na kukufadhilisha nayo uifikishe kwa wengine. Wad'u ilayhi kama qala jalla wa ala, qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin, na ulinganie watu kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waambie hii ni njia yangu nalingania watu kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ala basiratin, wa ilmu na ujuzi. وقال جل وعلا ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله. Kwa hivyo hakuna mwenye mazungumzo mazuri zaidi na maneno mazuri zaidi kuliko yule anayelingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. فحث الناظم رحمه الله على الدعوة إلى سبيل الله جل وعلا بالتبيان والحكم. Akaimiza mshairi rahimahullah kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kubainisha na kwa hikma. وهذا فيه التنبيه على أن الدعوة إلى الله تكون بالتبيان والحكم، أي بالعلم المبني على كتاب الله وسنة نبيه صلى الله عليه وسلم. Na hapa kuna tambihi kuwa da'wa, ulinganizi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwa kwa kubainisha na kwa kutumia hikam ambayo kusudiwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa akasema kwa ilmu iliyojengewa Qur'ani na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. ويدل لذلك الآية أدعو إلى الله على بصيرة. أما من دعا بدون بصيرة فإنما يفسد أكثر مما يصلح. Yule anayelingania bila ya ujuzi, bila ya ilmu, kuharibu kwake ni kukubwa zaidi kuliko kutengeza kwake. Kuharibu ni kukubwa zaidi, haribu.
Anayepewa wakati ule ambapo kichaa atapewa rungu, kichaa mpewa rungu atembee nalo, sitakuwa na balaa. Ndio mfano wake. Alingania yeye mwenyewe hajui ilmu, hana, hajui namna ya kulingania, hana hikma katika kulingania kwake. Mfano wake ni kama mtu kichaa amepewa rungu, atamaliza watu, ataua bila kubakisha. Akianza mwanzo akizungumza, akimalizia agonga yale ya mwanzo aliyozungumza, yani balaa chungu mzima, huku hivi huku vile. Ad'u ila Allahi ala basiratin, ni lazima kuwe na ujuzi na ilmu ndio mtu alinganie. أكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.